And gentlemen, are you ready?
Bonga na Mkenya.
Hello guys, karibu kwa show tena. Kama kawaida, it's your boy Firstborn Mkenya, the big show Eastern Central Africa, Bonga na Mkenya show, si ndio? Na leo tumekuja kuresearch tena talanta, kuzindua talanta venye tumezoea, na tuko hapa tumekuja kutafuta one of the biggest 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 gospel artists we have in town, East and Central Africa, si ndio? Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel, umetufollow pale TikTok, Facebook, umelike pale page yetu, uhakikishe kwamba umetufuatilia vizuri. Tuko hapa na tumefika. Hey, celeb. Mambo, karibu Bonga na Mkenya.
Poa. Asante.
Manze ni long time unatafuta upatikani. Kwani umejifichia wapi?
Kanisa.
Nimesikia Furaha amejificha kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, Furaha, nimekuwa nikiangalia post zako na naona unaendelea vizuri, hauendelei vibaya, na niko na mimi kama firstborn Mkenya nikuja nikutafute, si ndio?
Yeah. Asante. Yeah. Yeah.
So journey imekuwaje? Tumekuwa kutoka release Kipande Hii ni how long?
Sahii tuseme iko na like almost 3 months.
3 months kutoka release Kipande Hii.
Yeah.
Na mbona hujakuwa ukirelease in the past hapo 3 months hapo, nini ilikuwa inafanyika?
So like nilikuwa nimejipea break juu kuna vitu kadhaa zenye nilikuwa ni change. So already nimechange, watu wenye wako close wanajua kuna vitu zenye nimechange na zingine more nitachange nikiachilia ngoma mpya.
Okay, Furaha amesema amechange a lot of things na hatujui ni nini umechange.
Yeah.
Na mimi kibinafsi kenye najua sana umechange, nimeona kwa the I'm a big follower of you, na nimeona hapo kwa mitandao zako za kijamii una release a new song inaitwaje?
Yeah. Inajiita overflow.
Overflow. Unamaanisha nini ku overflow?
Blessings zina overflow.
Blessings zina overflow.
Yeah.
So kuna hapo nimeona hauja mention Ghetto Girl. Nimezoea ngoma yako ikianza tu ni Furaha ge. So sijasikia hiyo the Ghetto Girl. So what is happening?
Yeah, for now kama kwa jina ni one of the things zenye nimechange, so imetoka from ghetto girl to Chara.
Oh, so Ghetto Girl ama Chara ni nini? Ama kuna esto inaitwa Chara? Tukisema Ghetto Girl then tutoke from Ghetto Girl to Chara.
Yeah.
Mimi specifically nilidhani ni kama kuna esto mahali inaitwa Chara ama
Oh, so like Chara ni an Hebrew name.
Okay.
Yenye inamaanisha like I have joy knowing that all the things zenye nimepanga, God ata come through. Niko na faith that ita come through in a joyous way.
Okay, so Chara is a, umesema is a,
Having faith in God that all my dreams, all what I've planned for, zina come through in a joyous way. So it's another meaning of joy too, but joyous way that they will come true. So like bado niko na furaha na niko na joy.
umesikia? So ni Furaha Joy.
Yeah.
So kama ulikuwa unadhani Chara ni jina ya Kikamba, tafadhali toka hapo, kwa sababu Furaha umesema is a, from which country?
In an Hebrew name.
It is an Hebrew name. Furaha ametuambia kwamba sahi ako kanisa sana, hata ambapo hapo akisema Hebrew name I think unaelewa.
Yeah. Yeah.
I think unaelewa. So Furaha, kumekuwa na wasichana wanafanya mziki, top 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 artist wenye tunawajua wanafanya mziki madem ni secular artists.
Yeah. Uh-huh.
So far tumeona wasanii wenye wanafanya mziki ya gospel na nani wanawake hawapati ile platform zenye kama zenye hawa wanaume wanapata, kama for example Wekatik, Jabidi, kuna wanaume wako, si ndio?
Yeah.
So kuna plans zako zozote za kukatika kutoka kwa injili ama uko tu hapo bado?
For me niko tu bado kwa injili.
Okay.
Already nilikwambia niko church. So kama niko church bado na stick tu kwa hiyo injili. Yeah, iko na challenges mingi sana sana kama we ni dem. Juu unaonanga sasa unapata wanaume wengi kama nyinyi, sijasema ni wewe.
Okay.
But wengi kama nyinyi, ukishaona dem ndio huyu, yeye amekuja kwako anakuapproach kwa njia ya mziki. But wengi at the end of the day wanaona like, ah, huyu dem ameni approach. So acha nimtumie nipate kenye naweza taka.
So watu wanataka kukutumia?
Watu wengi sana wanataka kunitumia kwa industry. Acha nijiongelee mimi kibinafsi.
Kama nani? Mention name, mwambie wewe unataka kunitumia bana, usijaribu.
Wenye wana watch na wanajua wanataka kunitumia, wanajiwatch.
Okay.
Wanajiona na wanajijua.
Wanajua wanataka kukutumia.
Wanajijua tu wao wenyewe. So mimi naweza wawarn tu mapema. By that, msikubali hiyo shetani iwatumie through mimi. Juu mimi naambianga msee, imagine ni mtu wako ako na talent. Ameenda ku approach msee anataka kusaidiwa, then huyo msee badala amsaidie anataka kumtumia. Imagine maybe ni bibi yako, maybe ni sister yako, mtu ako close na wewe. At the end of the day mtu anataka kutumia hiyo advantage kumwaste.
Manze.
Mi naweza waambia hivi, mi nikikuja tu kukuapproach, usifikirie hivyo, nisaidie tu kimzee.
Okay. So umesema umechange your name from Ghetto Girl to Chara.
Yeah.
Kumekuwa na anything sababu ya Ghetto Girl, kuna opportunities zimekukatia, kuna vitu zimefanya ambazo hujafurahia nazo, ama umefeel tu kuna growth fulani umepata ndio ukachange from Ghetto Girl to Chara?
Yeah, for me naweza sema bado kumekuwa opportunities na bado kuna like the more nimekuwa spiritual to God, the more nimeona like majina zingine tunajitanga zihufuatana na sisi.
Okay.
Si ati mimi nimetoka ghetto kumaanisha ati mimi si mghetto. Kukosa kujiita ghetto girl si kumaanisha ati mimi si mghetto. Hiyo ndio hood yenye nimetoka, hapo ndio natambua, hapo ndio nilianza scratch from hadi mahali nimefika so far. But at the end of the day, pia lazima tu grow tukijua like kama unataka like lazima ukuwe na hiyo faith, na hiyo faith itatoka na wewe ndani yako. Kama unajua I want to win, lazima wewe mwenyewe uaccept, lazima nitawin.
True.
Kenye unajiita lazima ambatane na wewe. So like somehow spiritually ilikuwa inanionyesha like we ni mghetto, utazidi tu kwa mghetto, utazidi kukaa hapo ghetto because of the name.
Because of the name. Okay.
Juu at the end of the day pia tunaambiangwa like hadi kwa biblical inaonyeshwa like kuna majina unaweza jiita then ziambatane na wewe.
True.
Si kumaanisha ati nimetoa ghetto girl ati juu sikuwa nataka nikuwe mghetto. Bado hatuwezi change mahali tumetoka. Past yetu ita remain kwa past yetu. Present ndio ita change juu hatujui itakuwaje.
Na hiyo Overflow umemshirikisha nani pale Aman Solo Project?
Ni solo project.
Na Aruye, because tumeona Kivande hii imekuwa ni solo project, Lasikika imekuwa solo project.
Yeah.
Hatujaona collab yote ya hiyo tuna expect any collab ama
For now siwezi sema to expect any collab, but tukishapanga ivane nitawaambia.
umepanga yoyote?
So far sijapanga yeyote. Yeah, unaweza kuwa maybe nimeongea na wasanii kadhaa, but bado unajua kupanga ni kukaa chini mpange process yote from A to Z.
Yeah.
So nimeongea na kadhaa lakini bado hatujapanga.
So far nani ameonyesha kukubali? Mwenye anakaa venye umeongea na yeye anakaa,
For me naweza sema wengi wamekubali, tuongoje tu mambo ivane.
so watu wamekubali wengi.
Yeah.
So Furaha, kumekuwa na hii way, hii journey.
Yeah.
Kuna hao mademu wako hapo nje wanakuwatch, wanasema Furaha, we are looking up to you. Tunataka tukue kama Furaha, tunataka tuende church, to worship at young age. Unawa advise aje?
For me naweza waambia that church ndio kitu ya maana kwa maisha yako. Manze na pia si ati unapatanga watu wengine wako hapo wanasema, ah, mimi niko church, mimi niko church. But behind the scene kenye anadu, tabia zake haziendani na msee wa church. Lazima tu ukuwe church na ukuwe faithful to God. Juu ukikuwa faithful to God, mienendo yako itaendanisha na msee wa church.
Okay.
Yeah, alafu at the end of the day sisi wote backslide. Hakuna msee mwenye ako perfect. Sisi wote backslide. But at the end of the day ume backslide. Huyo God mwenye tunaendanga kwake daily anatuambianga kuja kwangu more than 777 times, more than na hajatuwekea limit. Anytime tunaenda kwake anakuanga willing to accept. So hata kama uli backslide na nini, hata kama nini ulifanya unaona like, ah, mi si deserve church, mi si deserve God. God ako hapo, anakuanga anatungoja daily, anytime, anywhere. So mi naweza kuambia rudi kwa Christ, omba tu forgiveness. Ukishaomba forgiveness manze, kwa God umesamehewa na urudi kwa God, kila kitu itakuwa fiti.
Okay. So umesikia Furaha ametuambia turudi kwa Mungu. Na Furaha, tuko kwa msimu, ikiwa the last question. Msimu tuko Februari. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Tuko Februari na unajua Februari ni mwezi gani? Tulikuwa Disemba, tukakuwa Christmas, tukasherekea Christmas, tukakuja Januari tukasherekea. Tulisherekea njama, tulisherekea nini? Then tukaingia Februari. Februari tunasherekea ile mwezi, si ndio? Sijaona mahali umetuchochea mpoa, umetuambia nataka hata kufanya harusi. Unapangaje hiyo sekta kama believer?
For me unaona like say ukini approach kama Mama Ethan, mimi nitakuwa Mama Ethan. Ukini approach kama Furaha, nitakuwa Furaha. So mimi ni Furaha saa hii, niko hapa mziki. So mambo ya mapenzi for now tuachane nayo, tuna focus tu na mziki. Kama umeniita kama Furaha, manze tu focus tu na mziki. Mambo ya mapenzi kwanza tuachane nayo.
Okay, na tukiwachana na haya mambo ya mapenzi, kuna mtu mahali ndio nipange mahesabu zangu mbili tatu, kama ndakuja nikutafute kama Mama Ethan?
Usijali, kama ako haina haja akuwe bado private.
Tuongee kwa DM.
Si tuongee kwa DM, watu wasikuja kwa DM yangu kunisumbua by the way. Kama unakuja kwa DM yangu, kuja juu ya mziki.
Okay. That was Furaha Ghetto Girl. And tunaweza kupata wapi kwa handles zako za kijamii ama una social media tukupate kwa nyumba?
So for now unaweza kwanza enda kusubscribe YouTube channel yangu cause kuna ngoma mpya yenye inakuja. So sahii ukinisearch kila mahali ni Furaha Chara.
Okay.
Chara ni hiyo tu Chara ya Kiswahili, Chara, Furaha Chara.
Okay.
Yeah.
Thank you my people. Tutaendelea kuzindua. That was Furaha Ghetto Girl. Thanks for your time. Subscribe, like, share kila mahali. Bonga na Mkenya Show. Till next time.
Bonga na Mkenya.